Sasa mimi na saa nyingine nakaa nafikiria, so from an analytical point of view, nadhani kwamba ile kujiita chifu na nini comes from desperation to get political legitimacy, mti usimame.
Kupata mashiko ya kisiasa.
Yes, ya kisiasa, ili mti usimame. For me personally, I think to myself, lakini let's be honest, let's be brutally honest, tuwe wa kweli. Tribe gani Tanzania ilikuwa na chifu wa kike?
Siku. Alikuwepo mmoja,
Moja. Na tribe ziko 120.
ndio mmoja ambaye ameingia katika historia ni Teresa Mtare
Okay.
wa Waha, wa Waha basi
Wawaha. Okay. Okay. Tanzania mfumo ni tribes nyingi ni mfumo dume.
ndio.
Kwenye kabila 120 unataja kabila moja iliyokuwa na chifu wa kike.
Na hata katika matrilineal societies maka tunazo ambapo watoto walikuwa ni wa mjomba. Hiyo ina maana kwa ni watoto wa mama
Lakini wa mjomba kamzalia kakake, sio wake yeye.
ni kwamba mjomba ndio mwenye kauli ya huyo mtoto. Kusini nadhani wako sehemu za Mtwara, Masasi na nini wako namna hiyo. Hata huko hakuna machifu wa kike.
So the one thing kiloni disappoint mimi personally ni hizi mila, sio mila zilotupa uhuru sisi wanawake. Kitu kilotupa sisi uhuru wanawake na uwezo wa kuingia kwenye siasa ni katiba yetu, ni sheria tu. So why tunataka kutafuta political legitimacy kutoka kabila, kutoka traditions za kikabila zilokuwa zinatuumiza sisi wanawake? Let's build, wacha tujenge a society that is based on rule of law, kwa sababu it is only in rule of law that you can create equality.
Sawa, tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja kwamba we are not consequential. Hatuna utaratibu, hatuna frame of mind kama society ambayo inasema tukianza na jambo hili tuende nalo mpaka mwisho, kwa sababu tunalitafuta jambo humu ndani ambalo linahitaji struggle, linahitaji commitment, linahitaji kuengage na watu wenye watu wetu, na tuwaamini watu wenyewe, watuelekeze tunakwenda vipi. Hiyo hakuna. Na kila anayekuja kwenye utawala ina kama vile kaanza nchi kaja nayo, yaani ni nchi mpya, na yeye anakuja na maono yake, na sisi tutakaa tunamwangalia. Akija mtu na katoka huko alikotoka na fikira zake na maruhani yake, anakuja anabambikiza utaratibu wake, na kila siku anatafuta hiyo, unasema ana lile hangaiko la kutafuta uhalali.
Nini hii ni uhalali, lakini kwa sababu ni mti kasimama hivi, sasa kasimama anajisikia yuko peke yake, sasa anatafuta ule mti, unatafuta zile roots zinatafuta mahali
Aha. Kujibanza
kujishika.
kama nini, kama kuna mimea fulani ambayo huwa inaweza ikatoka mbali kidogo ikaja ikajipachika mahala fulani na inaweza kupata maji na chakula hapo, leeches na nini, ikakamata pale ikapata maji na chakula na ikawa inanyonya chanzo cha chakula na uhai mahala ambapo kwa kweli si pake.
And the problem with this Tatizo la hizi routes kutafuta political legitimacy ni kwamba it's very temporary,
Ndio.
kwa sababu unaweza ukakamata uchifu ukaona haujakufikisha unapotaka kufika wewe, ukawacha, lakini meanwhile you have created great damage to the society.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umenelewa eh?
Ndio.
As a leader ume reintroduce legitimacy, ume reintroduce na ume legitimize chieftaincy contrary to the law.
Ndio, hiyo ni contrary to the law, lakini nilivyosema mwanzoni pale somewhere nimesema ni counterintuitive kwa mfano kusema ndugu wananchi, nichagueni mimi
Wewe si chifu, nani ataka kwani
nichagueni mimi. Angalia hiyo nini the concept zinavyogongana hizi. Nichagueni mimi kama diwani au mbunge ili nikuleteeni maendeleo. Kama vile wewe kuna mahala, kuna store, kuna ghala umeweka maendeleo mengi, unakwenda unachota, unawaletea hawa watu maendeleo, na kweli watu wanakupigia kura au unaiba kura, haukamati, halafu wanasubiri maendeleo, hawaoni. In the meantime wanafurahia ile miezi miwili ya campaign, wanakula pilau, wanakunywa bia na soda na kadhalika, wanasema tutakula tena miaka 5 ijayo. Ndiyo maana watu wetu wanabaki katika hali ile ile ya utegemezi na umasikini na kutojua nini wafanye. We are stood on our heads. Ni kama vile tunatembelea vichwa. Tunashindwa, ndio.
But I want to ask you something. The other thing mimi ninachoona as counterintuitive ni wewe ushafanywa wewe ndio chief, right? Why bother kwenda kuomba kura? We si chief.
Ndio.
We chief wa eneo kubwa sana Tanzania.
Ndio.
Usiende kuomba kura. It's counterintuitive. Why? Don't bother. We futa uchaguzi kule kote. Machifu washaamua wewe ni chief.
We are disjointed. Ni kwa sababu we are disjointed. On the one hand, yeah.
Futa uchaguzi. Usisi utuachie sisi huku, watu wa huku tupige kura, umeelewa?
Oh, yeah. On the
Upande kule machifu washaamua wewe ndio chief, eh? Basi tuendelee kule, futa uchaguzi, usiwape haki yao kupiga uchaguzi. How this is what I mean.
Wale watu wanaokuwa na suffering from bipolar conditions, sisi ni wamojawapo bipolar. Huku tunataka hiki, huku tunataka hiki.
Hatujui tunashika wapi.
Hatuwezi wapi hapa?
Either we're a republic, and for me these things are very simple. We are either a republic or we're not.
We are not.
But we are a republic.
Yeah.
On paper, we are a republic. Respect that.
Na kama umeshaandika kwenye katiba yako kwamba wewe ni republic, kuna mambo sasa ndio matatizo yanakuja bipolar, kwamba huku umeandika wewe ni republic, lakini mambo yako mengine ni kama ya uchifu uchifu. Unakuja kupata nini? Ukiangalia tunaingia kwenye katiba ya mwaka 62 ambayo ndio hiyo hiyo imekwenda mpaka 77 mpaka leo ya imperial presidency, kwamba rais wetu ni mfalme au in this case malikia, eh?
Yep. Yep. Yep.
Na hiyo ni kwa sababu 1962 Julius Kambarage Nyerere amekaa na mtu anaitwa nani yule, Roland Brown,
Mm-hmm.
akamwambia niandikie katiba.
Mm-hmm.
Roland Brown akaketi chini akamwangalia Julius Kambarage Nyerere, alivyomwona akaweka ndani ya katiba, huyu mtu hataki kupingwa na mtu ndivyo alivyo huyu. Huyu mtu atakuwa na mawaziri au ni matarishi, watakuwa wanakuja kwenye vikao wanazungumza, alafu baada ya mwisho wanasema nendeni Maamuzi yangu mtayajua.
Ndio, mimi mkini advise nyinyi kazi yenu kuadvise, lakini mimi sina haja
Hapo muondoke. Sina haja.
ya kusikia advice yenu.
Sasa Fatma, nikuulize swali moja. Kama hiyo ndio arrangement, collective responsibility zinatoka wapi?
Yes. Hakuna collective responsibility.
Mimi na uhuru wa kutoka ndani ya cabinet na kwenda mjini nikasema hawa watu wapuuzi sana.
Mimi nimewaambia, mimi ushauri wangu ni ABC.
Nimewambia
Rais kakataa, kafanya anavyotaka yeye.
Na unajua nani kafanya hivyo? Lyatonga Mrema. Lyatonga Mrema alikuwa anakaa ndani ya cabinet. Akitoka anasema, ndugu wananchi, mimi nataka kuwafanyia mambo makubwa sana, lakini humo ndani ya hiyo serikali. Najua, na nilikuwa na mdefend Mrema mimi unofficially kwamba he has a right.
Wanakataa. Kwa sababu hakuna collective responsibility.
Hakuna collective responsibility.
Kwa sababu rais anavyosema yeye ndo
Anawaambia kabisa kwamba mkimaliza kuzungumza nasikiliza, alafu nendeni mtapata maamuzi yangu.
mimi nitaamua yangu. Utafikiria jaji.
Yeah. Kwa hiyo Roland Brown alimwandika Nyerere ndani ya katiba, including ni umri gani mtu anaanza kuwa rais, miaka 40 kama Julius Kambarage Nyerere.
Sasa mimi sasa kitu cha
Exactly miaka 40.
it's funny you should say that. It's very interesting kwa sababu Nyerere, Mwalimu aliwahi kusema kwamba hii katiba hii
Akipata mtu mwingine.
kile sio yeye, akipata mtu mwingine.
Sasa mimi ni mwema. Manake ndio hiyo. Nyinyi mna bahati, mimi ni mwema.
Nimeipata mimi.
Sitakuwa dikteta. Lakini ole wenu pate mtu mwingine dikteta.
Mkimpata mtu mwingine huyu mnamalizika. Mnamalizika kabisa.
Alafu kaiacha hivyo kaondoka.
Ili tupate mtu mwingine.
Sasa ndio hiyo.
You know, it's a big problem.
Hiyo ni ile ni
Alafu kila tukiwaambia hii katiba tuibadilishe, hapana. Hapana, hapana.
ile bipolar. Maki lazima umuone na mwalimu kama alikuwa bipolar kidogo hapo, kwamba hii katiba mbaya, lakini nitaitumia tu kwa sababu mimi ni mwema. Nawe.
Alikuwa anajua kwamba ni mbaya.
Alikuwa anajua.
Lakini this kind of, you know,
Ambapo angeweza akasema kabisa kwamba ili kuwa na collective responsibility tusiwe na executive presidency, tuwe na parliamentary system. Ile parliamentary party inayokwenda bungeni ikiwa na majority ndio inatengeneza serikali. Wote, huyo waziri mkuu anakuwa ni primus inter pares, ni first among equals, hatoi amri kwa mtu yeyote, anaongoza kwa moral and political suasion
sasa mi kitu kinanishangaza about Tanzania, Prime Minister, waziri mkuu anaingia bungeni, yeye ndiyo head of government business
in parliament.
in parliament.
Halafu wanasema uongo, wanasema waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna kitu kama hicho.
Sio, hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna. Waziri mkuu ni wa Tanzania bara tu, sio, hana mamlaka yote Zanzibar.
Hana mamlaka Zanzibar, na waziri mkuu wake ni ndani ya bunge.
Okay. La bunge kwa sababu okay. So anakwenda waziri mkuu kule, yeye ndio ana represent serikali, ana whatever bunge inaomwambia, hawezi kubadilisha kitu.
Hawezi.
Akitoka pale bunge linaweza kutoa resolution after resolution likamsema mle ndani. Mnamsema mtu jamani, alokuwa hana mamlaka wala madaraka ya kufanya chochote, lakini ole wenu mumseme rais mle ndani.
Hana madaraka. Hana mamlaka. Yeah.
Kila mtu hapana, hapana, kwa nini mnamsema rais? Sasa kumbe nyinyi mmemchukua yule waziri mkuu ili awe cannon fodder, apigwe risasi mle ndani, eh? Rais yeye, who is responsible executively for everything,
Yeah. Yeah.
mnamkinga. This is not correct
Maki, that's where the buck stops.
with the president.
Yeah, the president.
This is not correct
Ndio mwenye madaraka. Waziri mkuu hana madaraka yoyote.
yoyote.
Ni scarecrow.
Exactly. Yule wamekawekwa pale kupigwa risasi tu pale. Wana, bungeni watu wakikasirika nini nini, mpigeni risasi waziri mkuu.
Hawezi kubadilisha chochote, yeye haji na sera, hata akimshauri rais, rais kwa mujibu wa katiba yetu hawezi, hana lazimu ya kusikiliza ushauri wake.
Ndio.
Katiba inasema anaweza kupuuza. Sasa yule nampeleka kule kufanya nini?
Ni constitutional dispensation kwa kweli ambayo imewekwa wekwa, imefinyangwa finyangwa kumsaidia. Initially ilikuwa ni kumsaidia Julius Kambarage Nyerere aendeshe nchi anavyotaka yeye mwenyewe, kwamba hawa watu wote wakati kuna wakati leo
Yeah. Lakini kuna also, unajua mimi naamini nini? Huyo mzungu alochora hiyo katiba alikaa akawatizama Watanganyika wote. Kuna certain racism that comes from that. Kakaa akatizama Watanganyika wote, akaona wote hawa wana akili hawa. Mwenye akili moja tu Julius. Wacha nimpe yeye power yote, kwa sababu huyu ndio msomi, huyu mwenye akili, huyu ndio mtu tunaweza kudeal naye, huyu ndio anazungumza Kiingereza vizuri.
Kumbuka alikuwa ni mwajiriwa wa Julius, Roland Brown alikuwa ni mwajiriwa wa Julius na Julius alimwambia, hebu keti hapo niandikie katiba.
Na alikuwa anamwona na akili yeye tu.
Sasa alichofanya ni kumwangalia. Angekuwa ni artist angemchora. Angekuwa ni artist Roland Brown angemchora Julius, akamwambia katiba yenu hii hapa. Kila kitu. Halafu unasema collective responsibility.
Oh, yeah.
Imenipa tabu sana.
Of course.
Inatoka wapi collective responsibility kama mimi ni mshauri tu? Maamuzi unafanya wewe?
By the way, sio tu mshauri. Wewe ni mshauri ulokuwa huna ushauri wako sio lazima uchukuliwe na
No, hapana. Wewe shauri, ondoka zako. Eh?
Sasa mimi nachukulia kama tuseme kwenye nini hii, nitakupa example. Mimi nakaa kwenye boards. Na nikikaa kwenye boards, nimekaa kwenye boards kama chairman just or chairperson, nimekaa kwenye board as president of the Tanganyika Law Society, nimekaa kwenye board as just a normal board member. Huwa mimi as a board member najua role yangu muhimu ni nini. So mi huwa nauliza advice yenu ni nini, ushauri wenu ni nini? Halafu na tumekaa kwenye board pamoja, mimi as chairperson, as joint chairperson, and you normally let me run the board. Because najua nikitekeleza kwenye board ushauri nilopewa na management, I'm covered. I cannot be held responsible. Kwa sababu nimepewa ushauri, na kwenye wakati ule nilivyopewa ule ushauri, nimeona huu ushauri unafaa. Kama umeficha information that they should have given me, that is their problem. Na nimeona kwamba huu ushauri unafaa na nimetake into action ushauri nilopewa. Sijautoa mimi kwenye akili yangu. Kwa hivyo it protects me legally nikikaa kwenye board nikafanya hivyo, kwa sababu nikifanya mwenyewe nikatenda mwenyewe na kuwa mtendaji. Tumeelewana? So mimi huwa nashangaa sana, unamkuta mkuu wa mkoa ana system nzima ya civil service chini yake, yeye ndo anasimama yeye ndo anatoa maamuzi, yeye hachukui ushauri wa mtu yoyote, yeye ndo anaamua kifanywe nini. Siku akitaka kwenda kupiga watoto wa shule kwa sababu wameshtumiwa kwamba wamechoma shule, anawaweka pale chini, anachukua na mkwaju, tandika, tandika, tandika wote, picha zinapigwa. This is,
Yeah.
I call it madness. Lakini kuna rafiki yangu moja ananiambia, lakini Fatma, you keep calling them mad. It's a bit lazy. You must have a better, much better word for that.
Word.
It's irrational. It's irrational behavior. And I just do not understand it. How is it wewe mkuu wa mkoa unakwenda kuwatoa watoto shule kwenye mabweni yale shule, unawalaza chini, alafu unachukua fimbo, mikwaju unawapiga pa, pa. As whom?
I don't understand. Basi hata hujiheshimu mwenyewe, hujiheshimu mwenyewe. Maka unapanda gari letu RC.
Ukiangalia tulivyo, nimekuambia kwamba we are stood on our heads. Kila tunachofanya ukiangalia ni kimepangwa vibaya tu.
Kimepangwa vibaya au hao watu wanaopewa haya madaraka hawaelewi wanachokifanya, they're irrational beings.
Mtu hata upangaji, hapana, upangaji wenyewe ni mbaya. Nitakueleza, nimeshatoa mfano huu kwamba rais
Nataka kuuliza, mimi ukinifanya mkuu wa mkoa, not that I want it, unafikiri mimi nitatoka na gari yangu nitakwenda kupiga watoto wa shule?
hapana, hapana, hapana. Utafanya mambo mengine.
Ehe, nieleze.
Labda sio kuwapiga watu viboko, utahurumia, lakini kuna mambo utafanya
Some more irrational behavior.
ambayo unataka wewe, sio mtu mwingine.
Hapana.
Ndio, ngoja nikupe mfano huu na nimeutumia mara. Rais ana madaraka ya kuchagua wakuu wa mikoa anakowaona.
Ehe. Ehe.
Anamteua Fatma kuwa mkoa wa Mwanza,
Ehe. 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 God forbid.
anakwenda Mwanza Fatma.
Uh-huh.
Halafu baada ya muda rais anafunga safari anakwenda Mwanza,
Uh-huh.
anapokelewa na Fatma. Fatma anampokea rais, alafu anasema sasa, Mheshimiwa Rais, nakusomea taarifa ya maendeleo ya mkoa wa Mwanza. Sisi wananchi wa Mwanza. Rais anaweza hata akaangua kicheko. Wananchi wa wapi? Wewe si mtu wa Tanga wewe, nimekuteua juzi, ushakuwa mwananchi wa Mwanza tayari. Anamsomea risala, akimaliza wanaingia kwenye gari, wanakwenda pamoja, wanakwenda Maswa. Maswa wanapokelewa na mkuu wa wilaya ya Maswa ambaye kateuliwa vile vile na rais, na anasema pale, sisi wananchi wa Maswa tuna bla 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 bla. Anakwenda wilaya nyingine, kule anakokwenda kote anakutana na wateule wake, wanamsomea ripoti ya maendeleo ya wananchi wa hiyo sehemu. Alafu they don't see any irony, hawaoni kabisa kwamba hii ni nini, eh? Ni political masturbation almost.
Well, it is. It is. Kwa sababu hawa watu kwanza hawa pengine hata wale wananchi wa kule hawawataki.
Hawataki. Na unajua ni huwa unawaambia wale wananchi, hata kama hamnitaki nyie, mtafanya nini?
Meshateuliwa na rais.
Nishateuliwa na huyo mtu aliyekuwa zamani ilikuwa Dar es Salaam, siku hizi ni mbali zaidi, ni Dodoma. Yuko Dodoma.
Lakini unajua this is part of the colonial system.
Ni colonial.
Ni very colonial. Ni ukoloni tu kwa sababu mkoloni, hii system kaiweka mkoloni.
Ni colonial. Ni colonial.
Kulikuwa na governor, alafu huyo governor anachagua regional commissioners, alafu anawachagua na district commissioners, na hawa walikuwa mababu wazungu wale wanavaa makofia yale na kaptula zao, wanapita pale, you, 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 move, move, na stocking zao.
Ndio. Anachagua wale regional commissioners, district commissioners, kofia ngumu na stocking, ndio.
And
Kwa hiyo tumeona kwamba ndio hali yetu ya kuwa na nchi yenye uhuru ambamo wananchi wake hawana uhuru wa kuchagua watu wa kuendeshea maisha yao.
yeah.
Nchi ina uhuru, lakini wananchi waliomo ndani hapo hawana uhuru. Na ndio maana mara kwa mara mnaposema sisi tumeudhika na hii na nini, watu wanatekwa, wanapotezwa na nini na nini, tunataka kuandamana, mnachapwa, mnatulia.
Na mnachapwa, mnachapwa kweli kweli. Siku hizi hauchapwi. Unajua they've gone better. Actually they've gone a lot better. Kwa sababu they have conditioned wananchi wa Tanzania to the point where hawana haja hata kuwachapa siku hizi anymore.
Wanawateka kidogo tetete, alafu wakisema, wakisikia fyu wanataka kuandamana, wanaambia "Eh, eh, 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 be careful." Alafu zinatoka magari washawasha nini, watu wanavaa uniform, wananchi wanaogopa. Kwa hivyo wananchi wamekuwa conditioned, washachapwa so much kwamba siku hizi hata wakiambiwa huna haja, kwa sababu ukiwaambia wananchi tunakuchapeni, wanaamini na wanakaa, wanajua mtawachapa, utafanya, kwa sababu you've done it.
Huhitaji kuwachapa tena. Huhitaji. Na wanajua utafanya. Ndio maana kamanda wa polisi na bado yuko madarakani anasema tutawachapeni kama mbwa koko.
Koko.
Halafu inaisha, inabakia hapo hapo.
Kwa sababu if you think about this, let's deconstruct this statement. Na naamini ndio maana hawatonielewa mimi milele, kwa sababu nikisikia statement kama hiyo, the first thing I think is that under what law, kwa sheria gani we unasema? Kwa sababu tutizame zile sheria za jeshi, PGO. Kwanza huwezi kumchapa mwananchi unless yule mwananchi is a threat na awe physical threat. Unamchapa vipi? Maana wewe unapita unachapa watu tu. So this kind of mentality, mtu anaweza kusimama pale ana
Kama ulivyosema Fatma, ni colonial. Ukisoma vitabu hivi akina Martin Meredith na wengine wameandika vitabu juu ya Afrika na independence na mambo yaliyofanyika baada ya independence. Mimi nilikuwa mtoto nadhani namaliza middle school, ile hisia kwamba mimi naweza nikakuchapa. Ukiendesha gari mjini ukamovertake regional commissioner utachapwa, unalazwa chini, unachapwa.
utakachapwa.
Ile haijaondoka. Leo mwaka 2020 na kitu bado tunadhani kwamba tumepata uhuru jana. Ile mentality bado ipo ya kuwachapa hawa na walikuwa nani na waandishi
Kwani unafikiri kasema polisi tu, huyo mkuu wa polisi? Prime Minister aliyosema bungeni nchi hii, wachapwe tu, hao wachapwe tu.
wachape wote. Na ni system.
Lakini
Ukimwona sasa hivi huyo huyo waziri mkuu mstaafu muungwana sana siku hizi,
kwa sababu yeye kishakuwa sisi.
hana uwezo wa kuchapa tena.
Kishakuwa sisi. Umeelewa? Yeye wakati ule
Lakini wakati yuko pale bungeni anasema hamna njia nyingine.
hawa ni kuwachapa tu.
Tena anasema hamna njia nyingine. Maana yake ni kwamba ameangalia hajaona njia nyingine ya kushughulika na hawa watu ila kuwachapa.
Aibu wallahi. Kuwachapa. So Watanzania tumefika stage kwamba tushazoea kuchapwa so much that unajua an example is akibweka tu yule mbwa, wewe unabaki kwako.
Ndio.
Umeelewa eh? Ndio imefika, kwa sababu kisha kutafuna mbwa wa jirani, kisha kutafuna mara chungu nzima.
Ndio.
Siku hizi akibweka tu hutoki getini.
Sasa Fatma, kwa maana hiyo tunakuja katika hitimisho moja kubwa. Tunahitaji katiba mpya na tuchague tunataka kuwa nyama au tunataka kuwa samaki, na kwamba lazima tuamue kama tunahitaji utawala wa kibunge, parliamentary democracy, au utawala wa kirais, executive presidency. Na kuna uwezekano tunaweza kuwa na, tukaamua kwamba tutakuwa na utawala wa bunge, kwamba wanaokwenda bungeni katika chama kilichoshinda hao ndio watatengeneza serikali, na serikali itakuwa na prime minister ambaye ni primus inter pares, first among equals, na wana collective responsibility. Tunawawajibisha kwa pamoja wote kwa maamuzi wanayofanya, au tutaendelea kuwa na hii urais ufalme ambapo mtu mmoja ndio amewaajiri, utadhani kama vile ni wafagizi wa nyumbani, anawaajiri wote waje kumpa ushauri na kisha kumpa ushauri waondoke. Hiyo Na kuomba uizungumzie.
Sasa nadhani hoja ya katiba mpya ni hoja Watanzania wote wanaielewa. Pengine ni wachache sana walikuwa hawaelewi kwamba tunahitajia katiba mpya. Nadhani Watanzania wote, wengi wetu tunaelewa kwamba tumefika hapa kwa sababu ya katiba yetu ilokuwa ina udhaifu, na udhaifu wake ni mkubwa sana. Udhaifu wake ni mkubwa kiasi kuwa hata yale mazuri kwenye katiba hatuwezi kuhakikisha, kwa sababu ya udhaifu wa katiba hatuwezi kuhakikisha yanatekelezwa kwa sababu ya udhaifu wa katiba. Kwa sababu kwenye katiba yetu kuna mambo mazuri pia, sio yote mbaya, kuna mambo mazuri, lakini tunashindwa kabisa kuhakikisha yale mazuri yanaheshimiwa, yanatekelezwa kwa sababu ya mfumo mbovu uliojengwa na katiba huu. Tatizo ni hili, ukishakumpa mtu ufalme, nataka kukuuliza tu swali, wewe unajua historia ya dunia. Ukishakumpa ufalme mtu, imperialism, unaweza kumconvince kwamba arejeshe power kwa wananchi? Unaweza kuongea naye ukamwambia kwamba sasa wewe, najua tumekupa mfalme, tumekupa ufalme, we ni mtu mwema, lakini sasa sisi wananchi tumeamua hatutaki tena, tunataka kurudi kwenye republic. Hii katiba yetu inakupa wewe ufalme tu, tuibadilishe kidogo ili turejeshe power. Hakuna nchi yoyote dunia hii kihistoria mfalme alotoa power yake kwa hiari yake.
Ndio.
Hakuna.
Ingawaje tunajua kwamba hiyo ni, nadhani hiyo ni statement ambayo inasimama yenyewe kutokana na mantiki ya ambayo
Sijui, pengine you know history better. Najua hata Uingereza,
Magna Carta, Magna Carta, right, no, Magna Carta, maana reference point kubwa yetu sisi ya kupanua wigo wa watu kushiriki katika utawala wao wenyewe.
Magna Carta was but was limited part. Magna Carta was limited. Don't go back to the Magna Carta.
Lakini tunaanza na Magna Carta. No, tukija hapana, hapana.
Lakini urudi kwenye Charles. Urudi, when did,
Ukija Fatma, ukienda kwenye Charles the First, hiyo sasa ni mapambano.
yes. And that's when katiba ya constitutionality ya Uingereza ikabadilika.
Ndiyo, lakini kwa sababu Magna Carta ilikuwa imetoa mwelekeo fulani, watawala waliokuja baada ya John the First wakadharau maagizo ya Magna Carta.
At that point.
Magna Carta maana yake nini? Walimwambia wale mabwanyenye, sio wananchi, mabwanyenye walimwambia King John the First, sisi tutaendelea kulipa kodi kwako, na hawa watwana hawa tutaendelea kuwaswaga na kuwaleta kwenye majeshi yako, ukapiga na Wafaransa na Waskochi na nini na nini, na sisi tutakuwa ndio makamanda wenyewe na nini, ila tunakuomba tukikufanyia yote hayo, uwezo wa kuwachapa hawa utupe, utuachie sisi.
Yes, kwamba kwako, lakini Utupe sisi. Ehe.
Hiyo ndio ilikuwa mwanzo. Sasa by 1640 wakati nani Cromwell na nani wanaasi walishasahau Magna Carta. Ikabidi sasa lazima mfalme achukuliwe, na hiyo ni kitu ambacho lazima kipewe umuhimu wake katika hali ya sasa tunavyozungumza. Kamata mfalme, kata kichwa,
And then we go back the upya.
na tunaanza sasa upya.
And that is my point. My point is this. Ukishakugawa imperial power, ukaitoa kwenye umiliki wa wananchi, nataka kujua historia, kihistoria, ni nani, ni Emperor gani au ni king gani alowahi kurejesha?
Ndio. Ndio. Hawakubali. Hapana, inabidi mkamate mkate kichwa na bado vichwa vinakatwa. Botswana juzi vichwa vimetiririka mlimani. Zambia huwa wanafanya kila baada ya miaka 5 hivi wanakumbuka kwamba kuna vichwa vya kukata hapa, wanakata vichwa.
Lakini tatizo nitakwambia, tatizo la nini yetu, katiba yetu ni nini? Tatizo kubwa. Tuseme ukishakata kichwa cha CCM, ukishamtoa, akaingia mfalme, akaingia mwenzetu, for the sake of argument tumwite mwenzetu kwa sababu alikuwa mwananchi kama sisi. Akisha kuingia pale na yeye anakuwa mfalme, unafikiri atabadilisha ile katiba?
Atakuwa mfalme? No, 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 hapana. Na anaweza kuwa ni mwovu zaidi kuliko yule uliomwondoa.
We don't know. Exactly.
Imefanyika katika nchi fulani fulani kwamba yule aliondolewa angalau alikuwa amezoea vitu fulani fulani. Mara kwa mara huwa anapitisha magreda, anatengeneza barabara lakini amekuja anasema barabara za nini?
Sasa huyu za nini?
Hizi nini? Maana hata nani Mobutu Sese Seko alikuwa anamwambia nani alikuwa anaitwa yule rais wa Rwanda, mbona nilikwambia wewe unajenga mabarabara mazuri namna hii, watakuja rebo za RPF mpaka wanakuja mpaka angalia kwangu Zaire hakuna barabara.
Mpaka kwako hakuna barabara. Sasa thinking, and it's the same thing. So mimi ninavyoona kwamba hatuwezi, tunajidanganya kama tunadhani tunaweza ku reason na CCM ili wabadilishe mfumo, kwa sababu mfumo huu unawasaidia CCM. They're not ready kubadilisha katiba, they will never be ready kubadilisha huu mfumo, na kwa sababu ni mfumo uliokuwa umejengwa, na usisahau hili, ulijengwa na CCM, ulijengwa ili CCM ihodhi madaraka yote, ilijengwa ili CCM iwe a one party, hii nchi iwe one party state, right? Na CCM iwe juu ya state. So there is no way, no way tunaweza kukaa na CCM tukaongea nao tukawaambia kwamba jamani, tubadilishe hii katiba, sote sisi ni Watanzania. Wao wanasema hapana, nyinyi ni Watanzania, tunaelewa hilo, lakini sisi ni CCM.
Nyie ni Watanzania lakini shikeni adabu.
Nyinyi ni Watanzania, tunaelewa tena, tunakupendeni sana eh? Lakini sisi ni CCM.
Lakini Sasa katika hiyo unaizungumza katika muktadha wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaoendelea sasa hivi, mara watu wanaenguliwa. Nimesoma vitu, mtu ameandika kwamba yeye kazi yake ni mjasiriamali, akaambiwa kwamba hakuna kazi kama hiyo. Kuna watu wameambiwa wewe hujui kusoma na kuandika na kadhalika. Hivi tuna hata kwa katiba hii tulionayo hii inaashiria kwamba kutakuwa na uchaguzi wa kweli wa serikali za mitaa.
Unajua nafikiri turudi kwenye historia ya Tanzania, historia ya uchaguzi za multi-party elections. CCM walikuwa hawategemei 1995 matokeo ya, na wewe ulikuwa CCM wakati ule, matokeo ya 1995 95 walikuwa hawategemei kwamba tukumbuke 92 tume ya Nyalali ilisema kwamba Watanzania 20% tu ndo wanataka katiba ibadilishwe ili kuwe na vyama vingi.
Nyalali.
92 katiba ikabadilishwa. Kwa hivyo CCM walikuwa wanaona Watanzania 20% tu wanataka vyama vingi, kwa hivyo ni hao hao 20% ndio watapiga kura upinzani.
Na wakasema mmekataa mawazo ya wengi.
Walisema hivyo.
Walisema mmekataa mawazo ya wengi. Kwa hivyo wanaingia kwenye nini hii 1995 wanaamini kwamba wanakwenda kushinda na watakwenda kushinda kwa kishindo 80%.
Ndio. Ndio.
Kumbuka ni miaka mitatu tu.
Ndio. Ndio.
Benjamin Mkapa akashinda kwa asilimia 62.
Ndio.
It was a shock. Ina maana kwamba asilimia 38 wa Watanzania wamemkataa.
Wamemkataa. Ndio.
Tuende Zanzibar. Eh? Zanzibar Salmin Amour wiki 2 sijui watu kimya, zinahesabiwa kura, zikihesabiwa, zikihesabiwa. Nyerere anasema jamani, kama mmeshindwa huko tangazeni. Mwisho tukasikia kashinda kwa asilimia sijui kwa kura 2 sijui ngapi.
0 0 ngapi si ndio.
Okay, zinahesabiwa tu zile kura. So it came as a shock to CCM kwamba actually tumewachukua hawa watu for granted for so long
Mm.
and tumeamini kwamba hawa watu watatuchagua, lakini si kweli. Sasa ndio wakaanza kubadilisha, unaanza kuona sheria zinaanza kubadilishwa, sheria za uchaguzi zinaanza kubadilishwa.
Mm. Mm. Mm.
Unaanza kuona kwamba sheria za uchaguzi baada ya 1995, by the time tunafika 1997, 1998, wana prepare sasa, wanaanza kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2000, wanaanza kubadilisha sheria za uchaguzi. 1995 tume ya uchaguzi ulikuwa mtu yoyote Mtanzania una apply, unakuwa mfanyakazi temporary, mfanyakazi wa tume ya uchaguzi. Wakabadilisha, wakasema kwamba wawe wafanyakazi wa serikali, sijui wawe wale madeds.
Mm.
Wakati ule ule wanabadilisha sheria ya uchaguzi, wanaweka madeds, wakasema this is very important. Kulikuwa kuna tume ya utumishi. Tume ya utumishi traditionally ndio ilikuwa inachagua madeds au makatibu. Eh? Sio rais. Wakabadilisha sheria kwamba rais anaweza sasa kuchagua deds.
Ndio.
So deds became a political appointment. Unafikiri walikuwa wana prepare for what?
Na wakapitisha sheria ambayo ilisema si lazima anayeshinda urais apate 50% na zaidi. Anaweza. Sasa hivi sheria tulionayo ya uchaguzi inamruhusu mtu kuchaguliwa kuwa rais hata kama amepata 20%.
Absolutely. Kwa sababu ilikuwa tunakwenda kwenye second round.
Ndio.
Uki 50 unaingia kwenye second round.
Usipopata 50. Na kwa nini wamefanya hivyo? Ni kwa sababu Mkapa alitikiswa sana na Mrema mwaka 95.
Tano. Iliwatisha sana, 95 was traumatic.
Kwa hiyo unaondoa ile absolute majority, unasema hata akipata 25% huyu atakuwa rais. Tunayo mpaka leo.
Na bado wakabadilisha mpaka mfumo mzima wa uchaguzi, wakasema hivi kwamba ukumbuke kwamba 95 CCM walitikiswa sana na wana CCM wenyewe waliokuwa wanakuja kwenye kura za maoni wanapata namba 1.
Mm.
Sasa kule wakifika kule Central Committee wanawafuta. Hata ukiwa mshindi wa kura za maoni unakwenda unafutwa. Kumbuka wengi walikwenda upande wa pili wa upinzani.
Wa upinzani. Ndio.
Unajua walibadilisha sheria ili usiweze kufanya hivyo. Sio kwamba usiweze kwenda upande wa pili, lakini sheria ikabadilishwa kwamba lazima utoe taarifa kwamba wewe utakuwa nini wanaita nini, utasimama upande gani wakati fulani, alafu wao wakaifanya mapema.
Mm. Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Wanaifanya tuseme lazima utoe taarifa March
Kabla hawajafanya mchujo.
Kabla wao hawajafanya mchujo.
Ndio.
I mean, this is all calculated.
Ndio.
They change, wamebadilisha system nzima ya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba wao wanajiprotect.
Ndio. Ni kutokuwa na principle. Ngoja. Unajua Fatma, ni kutokuwa na principle. Mimi nilikuwa kama ulivyosema, nilikuwa CCM na nilikuwa kwenye halmashauri kuu. Nilikuwa kwenye halmashauri kuu ya CCM. Wamemwona Mrema. Mrema anasema maneno ya kienda wazimu kwangu mimi.
Hata kwangu mimi alikuwa akienda zimu.
Kienda wazimu. Anapata sapoti ya wananchi.
Yeah.
Anaambia ndugu wananchi, mimi niko tayari kuwatumikia, lakini humo ndani ya serikali hiyo kuna watu wabaya kweli kweli. Wakaona huyu atakuja kuleta matatizo. Mara kidogo anakwenda kutoa ni mambo ya chavda sijui na nini, anatoka nini. Wakafanya nini? Badala ya kushughulika na Mrema, mimi ningekuwa niko ndani ya CCM kwenye uongozi, ningesema huyu mtu mchukueni tu hivyo alivyo, deal with him politically, hana lolote huyu, ni mtu ni demagogue. Walifanya nini ili kumtoa Mrema kwenye reli? Wakapitisha kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi, ili uweze kugombea urais lazima uwe na degree ya chuo kikuu.
Lazima uwe na uwe degree.
Mimi sijawahi kusikia ujinga kama huo, sijawahi duniani kote, sijasikia ujinga kama huo kokote kule.
But that's what they do. Wanabadilisha sheria, wanabadilisha nini kudeal
Yani chuo kikuu manake nini?
na problems which are not worth dealing with.
Mna deal na Mrema kisiasa, deal na Lyatonga Mrema kisiasa. Eti wanasema ili CCM ikuteue lazima uwe una degree ya chuo kikuu. Ndio akahamia NCCR.
Yes, kwa sababu walikuwa sasa wanataka kumdeal naye. And then the same thing, ukitizama wanaogopa. Sasa nyinyi, what is the point of kura za maoni kama mtamchagua yule alotokea number 3?
Yeah.
What is the point? Msifanye hizo kura zenu za maoni, chagueni tu nyinyi.
Sema huyu atagombea basi.
Ehe. Sasa nyinyi mnamchagua alokuja number 3, yule number 1 aloshinda anakasirika, anakwenda upande wa pili, anashinda uchaguzi. Alafu nyinyi mnakasirika, tunabadilisha sheria basi, tunabadilisha sheria. None of it, it's senseless.
Fatma, asante sana.
Asante, nashukuru.
Asante sana wakili Fatma Karume, nakushukuru sana. Tutakuwa na mazungumzo. Hii is going to be a marathon. Tutakuwa na session kama hizi nyingi nyingi tu. Tukae chini tupige soga kidogo.
Yeah, yes.
Na bado hatujazungumza. Kwa mfano, unafikiria kufanya nini ili urudi kufanya kazi yako ya uwakili? Hujaniambia.
I don't know if I want to do it anymore.
Okay.
Yeah, I don't think I want to do it anymore. Sidhani kwamba nataka kurudi. I don't think so.
Tutazungumza baadaye.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni wakili Fatma Amani Karume, na natumaini kwamba umefurahia hii program tuliyokuletea, na kama umeipenda basi like, subscribe na share na wenzako. Kwa leo na kuaga, tukutane hapo tutakapokutana tena. Asante sana. Mimi ni Jenerali Ulimwengu nikiwa kwenye The Chanzo katika exclusive interview. Asante sana.